Nakataa kwa sababu ni mkutano ambao nilitegemea uwepo kijijini umefanyika Morena, si ndio? Mkutano ambao ulitegemea ufanyike kijijini huko Morena na watu ambao hakuna hata mwanakijiji mmoja anayewakilisha. Nilitegemea ufanyike eneo husika. Leo tulikuwa ni siku ambayo tulikuwa tuzindue siku ya afya na lishe kijijini, na kupitia wadau wetu, lakini na taasisi yetu ya TFNC, maana yake taasisi ya lishe. Na tulipokuja tuliona kidogo kwamba kuna shida, kwa sababu kwanza moja, swala la afya na swala la lishe ni swala la msingi sana kwenye nchi, kwa sababu hili swala la lishe usipoliangalia vizuri sana na kwa umakini wake, ndio linaenda kutambua kwamba tunaenda kuwa na taifa la namna gani baadaye. Lakini unachokisikia ni kwamba ni swala la kuzindua swala ya afya ya lishe kijijini, lakini utaona limefanyika mjini Dodoma. Kwa hiyo la kwanza nimekataa kuzindua kwa sababu litakiwa lifanyike kijijini na ilitakiwa iende kwa wahusika, na kuna filamu ambayo inawahusu watu wa kule kijijini. Kwa hiyo tulitegemea kwamba wenzetu wangepeleka hili swala kijijini kule kile kijiji ambao kimeathirika zaidi kwa lishe, na viongozi wa kule washirikishwe, wabunge wa eneo husika washirikishwe, madiwani, wenye vitu wa vijiji na wanakijiji wa eneo ambalo limeathirika zaidi kwa lishe, alafu huu uzinduzi ufanyike zaidi. Lakini limekuja kufanyika mjini tena kwenye hoteli kubwa Morena. Hili limefanya tuseme hapana, na ni ujumbe tu kwamba kwa taasisi zote ambazo zinasaidia, ni wakati wa kwenda field. Rais wetu Samia Suluhu Hassan alishaelekeza kwamba anataka kila senti, anahangaika dunia nzima, anahangaika kuboresha mazingira ya mahusiano na watu mbalimbali na wadau mbalimbali. Anapoboresha mahusiano yetu na watu wa nje, anapoboresha mahusiano yetu na mataifa mengine, anapotembea duniani kujenga uhusiano wetu, maana yake anajua mwisho wa siku wadau mbalimbali watakuja kusaidiana na Watanzania kusukuma gurudumu la maendeleo. Na inapofika rais wetu ameonyesha mfano huu na amesaidia fedha nyingi ziingie ndani ya nchi, ni kila fedha alizosababisha yeye ziingie ndani ya nchi ziende kutumika kumgusa mnyonge. Na yeye mwenyewe ameshaonyesha mfano, alitafuta trilioni 1.3 ambayo kwa mataifa mengine yote yamepata hiyo fedha, lakini Tanzania imekuwa ya tofauti. Wengine wamenunua barakoa mpaka wakachapana barabarani kuvalishana barakoa, wengine wamenunua sanitizer, wamefanya makongamano, lakini rais wetu Samia Suluhu kwa kutumia ile ile trilioni 1.3 ambao wenzetu wamenunua barakoa mpaka wakachapana barabarani, wamefanya makongamano na semina, yeye amejenga madarasa 15,000. Kwa kutumia hiyo hiyo hela ameenda kuvunja historia ya kwamba ni hospitali mbili tu za mikoa nchi ya Tanzania zina CT scan. Leo hospitali zote za nchi hii zinaenda kuwa na CT scan na tunaenda kubaki na CT scan 4. Amejenga vituo vingi kwa kutumia zile zile fedha. Hata kwenye maji ukienda, fedha hizo amepeleka kuwekeza kwenye maji, na leo kuna watu wanakunywa maji kwa sababu rais wetu alipeleka pesa ndani ya trilioni 1.3. Leo kwenye maeneo ya utalii kwenye nchi yetu, maeneo mengi yameboreshwa kwa sababu ya trilioni 1.3. Tunataka mfano aliyouonyesha rais wetu Samia Suluhu Hassan wa trilioni 1.3 wa kupeleka pesa kwa husika na kwenda kugusa yale mambo yanayohusu wananchi. Tunataka kila taasisi, kila NGO, kila taasisi yetu ya Wizara ya Afya, kila mtaalamu wa Wizara ya Afya anapokutana na wadau wetu ashauri vizuri jinsi ambavyo inatakiwa. Wengi wanatuambia kwamba wadau hawataki, lakini tumekuja kugundua kwamba shida sio wadau. Wadau wetu ni wazuri sana, wadau wetu ni wazuri sana, lakini wataalamu wetu wanaokwenda kufanya negotiation na wale watu wanaweka mambo yao wenyewe, na sisi hilo tutaendelea kushughulika nao. Kwa hiyo leo tumeliacha hili na tumewaambia wakafanyie kijijini. Walitaka tuzindue mwongozo wa lishe kijijini, mjini, tumekataa. Walitaka tuzindue filamu ambayo inaenda kuelimisha masuala ya lishe kijijini, walitaka tuizindue mjini, tumekataa.
Wakazindue, tukaende kuzindua mjini. Lakini katibu mkuu wa Wizara ya Afya, swala la TFNC aende akae nao vizuri, wataalamu wetu waende kupitia idara ya kinga na wengine na kushirikiana na katibu mkuu waje na mawazo jinsi ya kuishepu ile taasisi ya TFNC iweze kufanya kazi vizuri, iweze kutoleta matokeo, kwa sababu mategemeo ya rais wetu ni kuboresha huduma ya mama na mtoto. Huwezi ukaboresha huduma ya mama na mtoto, huwezi ukapunguza vifo vya kina mama na watoto bila kuboresha lishe. Maana yake kama tutakuwa na taasisi ambayo rais wetu ametoa maelekezo, lakini yenyewe inafanya yale maelekezo na vile vitu kipaumbele ambavyo vya rais vinaenda kushindwa, ni lazima tuiangalie vizuri. Lakini rais, kama mnakumbuka, wakati wa bunge anazindua bunge letu mara ya kwanza akihutubia bunge, alipofika eneo la afya ya mama na mtoto, alipofika eneo la vifo vya kina mama, alipofika eneo la vifo vya watoto, alirudia mara mbili tena kwa kutulia, alirudia mara mbili akimaanisha ni eneo la kipaumbele. Sasa tunapozungumzia intervention na tunapozungumzia TFNC, tunapozungumzia lishe, maana yake ni core area ambayo itaenda kutusaidia tufanikiwe hayo. Leo waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisema juzi watoto na tupate virutubisho gani ili watoto wasizaliwe na mgongo wazi, ili wasizaliwe na matatizo mbalimbali. Akasema hayo. Maana yake TFNC walitakiwa wafanye hayo ambayo yataenda kufanikisha yale maelekezo ya waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Lakini rais wetu ameshaelekeza kwamba NGO ziko nyingi, fedha nyingi zinapatikana, tunataka tuzione zikileta matokeo. Na waziri wetu ameshaelekeza watu wote watekeleze, wanaohusika na hayo maeneo watekeleze alichokielekeza rais. Sisi wote ni kuhakikisha yale matokeo rais wetu anayotaka yaonekane, na wanakijiji waanze kuona mkono wa rais wao unakuja moja kwa moja kuwafuata kwenye nyumba zao. Inawezekana. Inawezekana tukiamua kwenda kufanya kazi, inawezekana tukiamua kuwafikia. Lakini ya mwisho, taasisi zetu hizi taasisi zetu hizi za Wizara ya Afya, ni agizo kwa zote sasa kwamba wakati mwingine zinafikiri ni autonomous, wakati mwingine zinajiendea zinajifanyia mambo zinavyofikiri. Hizi taasisi tunazielekeza nazo zijue kwamba ziko chini ya Wizara ya Afya na zinatakiwa ziwe makini sana kusikiliza maelekezo ya waziri wa afya, kusikiliza maelekezo ya mkuu wa nchi. Hakuna taasisi ambayo inatakiwa iwe na taratibu zake tofauti na maelekezo ya miongozo ya nchi, tofauti na maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi. Kila mtu afuate utaratibu wake, na wakiona wakuu wa idara ambao wanasimamia taasisi zao wawaheshimu na wawasikilize. Asanteni sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.